Timu ya Mbao FC ikiwa nyumbani nayo imelazimishwa sare ya kufungana magoli 2-2 na JKT Tanzania kwenye mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, mtanange kati ya wenyeji Mbao FC dhidi ya JKT Tanzania umemalizika na matokeo yakiwa ni sare ya bao 2-2.
Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri, Mbao amecheza vizuri, timu yangu imecheza vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nimeridhika na matokeo haya. Hizi timu za ukanda wa Ziwa ni timu ngumu. Kwa hiyo tunapokuja huku matokeo kwa kweli yanakuwa kuyapata matokeo ya jumla kwa kila aina ya mechi tofauti, lakini kwa sisi tumepambana, tumepata matokeo ya pointi 4 kwetu sisi sio ndogo, tunashukuru sana. Pamoja na kuwa nimepambana nimepata sare, lakini lazima makosa yatakuwepo, niende nikarekebishe makosa kwa ajili ya sijakatokezea mechi ijayo nyingine. Lakini mwendelezo tunataka tuendelee kwa tusipoteze mechi yote mbele yetu kwa sasa.
Mpira wa safari hii hakuna uwanja nyumbani. Sasa ukiangalia plus kama angalia nyasi bandia. Kwa mtu mwenye tekniki nzuri anashinda mechi, haina uwanja nyumbani wala uwanja ugenini. Bado tunazungumza sisi tunachezaji bado wachanga wengi hawajacheza ligi. Kwa hiyo aki performance leo nzuri 100%, game ijayo anakuwa kachoka mentally. Kwa hivyo automatic utakuta mechi moja tunacheza vizuri, mechi moja. Lakini tukiwa kwa wachezaji wote wamecheza ligi mkalo kama dirisha dogo likianza. Hapo na mimi nitakuwa wachezaji wote tutakuwa tayari washazoea ligi. Tunaweza kusikia mechi tatu nne mfululizo tunashinda.
Matokeo haya Mbao FC ameongeza alama moja na kufikisha jumla ya alama 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati JKT Tanzania akijivunia alama nyingine na kufikisha jumla ya alama 26. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.